Ambapo ni taarifa ambayo itawaacha Wakenya wengi wakiwa na tabasamu kutoka sikio hadi sikio, ambapo timu ya taifa Harambee Stars ilifufua matumaini yake ya kufuzu katika raundi ya pili katika kombe la AFCON baada ya kulaza Tanzania mabao 3-2 katika mechi iliyogaragazwa hapo jana. Michael Olunga alifunga mabao mawili huku Jonah Amolo akifunga moja. Hebu tutazame yaliyojiri.
Yeah. Nashukuru Harambee Stars, nashukuru Harambee Stars, nashukuru Harambee Stars, nashukuru Harambee Stars. Kenya wanaona konka, Kenya wanaona konka, walipiga Tanzania, walipiga Tanzania, walipiga Tanzania, walipiga Tanzania.
Mimi nilifurahi sana kwa sababu hiyo game nilifuatilia, hata tulikuwa tukifunga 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 tukifunga, niko na imani na tuko na furaha mpaka sasa nasisimuka sana.
Wametupea moyo mwingine ya kwenda mbele, kwa sababu ukijaribu kuangalia jana tulikuwa na roho kidogo ya wasiwasi, kwa sababu wakati ule waliweza kushindwa na Algeria. Japo ukijaribu kuangalia historia ya Kenya, wakati waliweza kucheza mwaka 2998 waliweza kushinda mabao 3-0. Sasa ukijaribu kuangalia Algeria hawakuwa na rekodi nzuri kwa Kenya.
There's the through ball, he's onside as well. Opportunity here for the shot coming in. It's a great shot. The follow-up is in the back of the net. Tanzania have scored. Tanzania have scored. The celebrations there. Msuva is the man. And Kenya have been hurt at the back. A brilliant shot down the left-hand side. And how about that for an early goal? I thought there was going to be an early goal. Now, maybe we'll have a flurry, and maybe it'll be at the other end as well. But the Kenyans have been silenced here momentarily. It all happened so, so quickly. And the Taifa Stars take the lead. And he really couldn't do much about it, Matazi. Samatta produced a stinging effort there. Is Masika will try and deliver the right cross into the penalty box. There's, oh, it's been flapping around. There's a chance. It's in the back of the net. And they've done it. Kenya have equalised? Olunga with the overhead. It's a beauty. The Harambee Stars are shining now. And they've scored their equaliser to cancel out Msuva's goal. And the player